Tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu. Mlituamini, mkatuchagua, mkatupa nafasi ya kuongoza, na ndio maana leo tuko hapa. Wale wenzetu wanasubiri uchaguzi, na ndio maana tangu nimeteuliwa wameshindwa kufanya mkutano hata mmoja wa hadhara, wanabadilisha tu staili. Naambia sasa, kakaangu Mbowe, nimekuomba mdahalo hutaki. Tundu Lissu, nakuomba mdahalo hutaki. Mnyika ndio hataki kabisa hata kusikia. Akisikia tu Makonda naomba mdahalo, tumeshaje wapi? Mimi nimeteuliwa juzi tu. Naomba mdahalo kabla mjaanza kuwatembeza watu, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia juzi pale Dar es Salaam soda zile za kuongeza nini zile Fanta zile na glucose zilinyweka sana siku zile, watu wanaishiwa nguvu ovyo barabarani. Matokeo yake gharama ya kuwabeba ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ilibidi mama apeleke ambulance za serikali. Sasa hiyo maandamano wameshindwa. Juzi namsikia kaka yangu jana, si juzi, kaka yangu naye Tundu Lissu sasa hivi analilia tena kufanya interview kwenye redio. Mimi wananinyima kuongea kwenye redio. Ah, jamani, mliomba mikutano ya hadhara mmepewa, mkalalamika kuna watu wako gerezani wafunguliwe, wameachiliwa. Mkasema ruzuku yenu hamjalipwa, mkalipwa. Hawa watu sijui wanatafuta nini. Na wakiendelea hivi, mimi kila siku naambia mama, hawa watu wakiendelea hivi, kuna siku wataomba posho za kutembea barabarani. Sasa hivi hawataki tena mikutano ya hadhara, wanang'ang'ana waandamane. Hivi mnawaelewa? Lakini ukiwa na baba anayekuongoza kwenye familia wa namna hiyo, unajua unaweza kutafuta ukoo mwingine. Yaani uliomba uwanja wa kufanya mikutano ya hadhara kama hii, na hivi mlivyojaa hivi leo Iringa, wakiona sio watajisikiaje? Hapo niko peke yangu hapa, hajaja Gavu, hajaja Nchimbi, hajaja Mzee Kinana, hajaja rais wetu, mama yetu. Yaani niko peke yangu mwenezi, ndio kwenye kazi yenyewe nina miezi mitatu, hata mshahara wa mwezi wa tatu sijapokea. Sasa nawaza kaka zangu, kama siasa imekuwa ngumu, muungeni mkono tu mama, badala ya kuwa mnasumbua watu. Leo kweli Tundu Lissu analilia akaongea kwenye redio kweli. Inasikitisha sana yani. Mi watu wale nawapenda, ni kaka zangu, nawaheshimu. Hasa Mbowe mimi nampenda sana. Lakini sasa inafika kipindi mpaka unajisikia vibaya, kaka sasa umeishiwa kweli ubunifu. Basi kubali achaguliwe mwenyekiti mwingine wa Chadema basi. Kama ukienda ukafika mahali ukakwama, ruhusu watu wengine wafanye nini? Mbinu zile zile. Wewe fikiria, amekuwa mwenezi kuanzia nani kule? Hata Nape mwenyewe Chiligati Mbowe yupo. Kaja mwenezi Nape, Mbowe yupo. Kaja Polepole, Mbowe yupo. Kaja Shaka, Mbowe yupo. Kaja Sofia Mge, Mbowe yupo. Makonda yupo. Sasa huyo akichukua nchi kweli mtamuondoa? Hiyo katiba wanaoililia kweli sio wataibadilisha wao wa kudumu? Kama katiba ya chama chao tu wanaibadilisha kila siku, ya nchi itakuwaje? Awe amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi. We. Tamwona hata anapotazama akikuangalia hivi unakimbia mwenyewe. Kwa kakangu Mbowe bana, mimi nimewaomba jana, nilikuwa mbele nikamwambia kakangu Mbowe njoo, njoo mtaani huku, njoo tufanye mikutano. Na mimi mwenyewe najisikia vibaya. Yaani ukifanya kazi peke yako inakukera. Yaani huna hata unashindana naye. Yaani huna eti jamani, biashara wewe ushawahi kuona wapi timu moja inacheza peke yake? Daktari Samia akasema jamani, uwanja huko njooni saiti. Walivyotamka tu Makonda, oh huyu huyu, wametoa kila aina ya kashfa, sasa zimeisha, wanaanza kulilia kuongea kwenye TV. Njooni uwanjani tufanye mikutano. Kwa sababu akianza na mimi ndo napata nguvu. Lakini vinginevyo Ngoja nihangaike na wananchi wangu tu. Kilichonishangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa ninazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulialia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walililia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilivyoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambiwa nani akuzuie? Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe. Acheni kulialia. Watu wazima kutwa unakuwa mwanasiasa unalialia kama honi. Wanasiasa gani hawa? Hasa leo wanalia tena, oh, tulienda mara tulijua habari za Magufuli zimeisha. Wewe acha kulialia, njoo field, njoo site. Niko peke yangu tu, wanalia wanakimbia. Akiongezeka na Daktari Nchimbi itakuwaje? Ziko mashine CCM zimetulia tu. Si unajua vita unamtuma mtoto, si ndio? Nimepita hivi wanalia kule, hawaelewi waende wapi. Kweli mmesema oh, hatuji Tanzania. Mama akasema njooni. Tundu Lissu akasema oh, mimi siwezi kuja mpaka nihakikishiwe. Mama kwa upendo wake akaenda mpaka kwenye nchi yake kule alikuwa kumekimbilia. Akasema ndugu yangu, najua umeoa mzungu na yeye nitampa angalau kibali cha kukaa Tanzania, njoo. Oh, mimi malipo yangu. Mama akasema haina shida, tutakulipa. Wale wafungwa wale waachiwe. Mama akasema waachiwe bila tatizo. Sasa tunataka ruzuku yetu. Mama akasema chukueni. Oh, sasa tunataka mikutano ya hadhara hiyo tu, nawapa na walinzi, nendeni. Juzi wakaja tena, oh, sasa mikutano ya hadhara hii tunataka. Nyinyi mmeomba mikutano ya hadhara mmepewa. Makonda kateuliwa, mmekimbia. Oh, lazima mswada utolewe bungeni, vinginevyo tutaandamana. Nikamwambia hapo hapo kakaangu Mbowe, kabla mjaandamana tufanye mdahalo. Wewe njoo kakaangu Mbowe, Tundu Lissu njoo, na wewe ndugu yangu Mnyika na wewe njoo. Mimi CCM nitakuja peke yangu. Tena tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni kwenye kituo mnachokitaka. Hilo kwa kweli hatuwezi kufanya, tuishafanya. Mmefanya na nani? Kwa TV ipi? Sasa hawataki mdahalo, hawataki maandamano, hawataki mikutano ya hadhara, wanalia, wanataka kuongea kwenye TV. He, my brother, kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo site. Kaka yangu Mbowe, acha kulialia, njoo site. Mnyika, njoo site. Njooni, njooni huku. Na nikimaliza hii napoenda kufunga, wakinyanyuka na nyanyuka, wakienda angani naenda angani, wakipita chini na kwenda nao. Wale ni saizi yangu, wale ni saizi yangu, na wajua vizuri sana. He? Wale Eti kakaangu Mbowe, si unanijua? Hata wale wengine hata kuwataja nitakuwa na wakuza bure tu. Hawako hata kwenye hadhi yangu.